Ni heshima kubwa, heshima iliyoje kwa Harmonize kuweza kuimba nyimbo maalum mbele ya Rais John Pombe Magufuli, lakini pia mbele ya marais wastaafu. Hapa tunamzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia Alhaji Hassan Mwinyi. Heshima kubwa sana, heshima ambayo imemfanya Harmonize aweze kuonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao ameguswa sana. Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni nyimbo ambayo ameweza kuimba, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo imewafanya marais, viongozi mbalimbali waweze kuguswa kutoka moyoni, na unaweza ukatizama kwa huzuni watu wametulia na kuisikiliza kwa makini nyimbo ambayo ameweza kuimba Harmonize, na kiukweli ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Wengi wameshangaa kwa msanii huyu wa kizazi kipya kuweza kusimama mbele ya marais na kuimba nyimbo hii maalum ambayo aliweza kutunga na kumwandikia marehemu Benjamin William Mkapa, rest in peace. Moja kati ya kitu ambacho kimewafanya mashabiki wa Harmonize waendelee kumzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli ni heshima iliyoje, ni heshima ambayo tunaweza tukasema ni heshima kwa Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize anapendwa sana na Rais John Pombe Magufuli. Moja kati ya kitu ambacho nilikwambia pia hapa ni kuhusiana na nyimbo ya Harmonize ambayo alikuwa amemwimbia maalum kabisa, mahususi kabisa kwa ajili ya maombolezo ya msiba wa Benjamin William Mkapa, iliweza kufutwa kwenye platform ya YouTube. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mashabiki zake, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo inawafariji watu wengi sana. Karibia Watanzania wote walikuwa wanaburudika kuisikiliza, wanaenjoy kutizama kile ambacho kinaonekana kwenye video hiyo, lakini pia kile ambacho aliweza kukiimba Harmonize, na nyimbo hiyo ikaweza kufutwa kwenye platform za YouTube. Lakini leo wakati wa kuuaga kabisa mwili wa marehemu Benjamin William Mkapa kwa mara ya mwisho kabisa, Harmonize amepata fursa ya kuweza kuimba mbele ya viongozi mbalimbali, mbele ya marais, lakini tunaweza tukasema ni mbele ya Tanzania nzima ambayo ilikuwa yote ilikuwa Mtwara kwa kutizama tukio zima la mazishi, maombolezo ambayo yalikuwa yanaendelea na jinsi ambavyo watu walikuwa wanaaga mwili wa marehemu Benjamin William Mkapa. Walikuwa macho yao yote yameelekezwa huko. Televisheni zote zinaonyesha tukio hili, kila kona, kila sehemu, kila eneo, kila mmoja, na tunaweza tukasema kabisa kwamba ni Afrika Mashariki wote walikuwa wanatizama tukio zima ambalo linaendelea, na Harmonize kaweza kupata nafasi kubwa sana, nafasi ambayo kiukweli kwake ni historia, lakini pia ni nafasi ambayo tunaweza tukasema ni wasanii wachache sana ambao wanaweza wakaipata. Kiukweli ni nafasi ya pekee sana kwa Harmonize kuweza kuimba nyimbo ambayo aliweza kuiandika na haina hata muda mrefu. Kiukweli haijaweza kufika popote kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii iliweza kufutwa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo viongozi wameona na kutoa heshima kubwa sana kwa msanii huyu ambaye amekuwa ni msanii kwa sasa anazungumziwa katika namna tofauti tofauti. Kiukweli imewapendeza mashabiki wengi sana, ingawa ni nyimbo ya maombolezo. Ukimtizama Harmonize mwenyewe anaimba kwa uchungu mpaka anashindwa hata kuendelea kuimba, anamwaga machozi. Watu wanaweza wakasema kwa namna moja ama nyingine ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuguswa kwa hisia kubwa sana msiba huu ambao ni mkubwa wa taifa, lakini kwa Harmonize imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa. Tunasema kwamba pongezi kwako Harmonize, kwa Tanzania nzima imeendelea kuona kile ambacho ulikitengeneza na unaendelea kukitengeneza. Moja kati ya kitu kikubwa kabisa amefanya Wonderful, na ni nyimbo ambayo itabaki kama alama kwa Harmonize, lakini pia kama alama kwa Watanzania wote ambao wanamheshimu na kumwenzi marehemu Benjamin William Mkapa ambaye leo ameweza kuzikwa rasmi kabisa kwenye makaburi ya huko Mtwara, nyumbani kwao kabisa. Kwa hiyo Harmonize ameweza kusafiri na kurudi nyumbani na kuimba nyimbo nzuri sana, na pia wa Mtwara, wa Makonde wote watakuwa wameenjoy na kuona kweli Hapa tuna kijana ambaye anatuwakilisha sisi wa Makonde, ingawa pia anawakilisha Tanzania nzima. Tunampa pongezi sana kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu ni heshima kubwa sana. Unajua kuna vitu vya heshima ambavyo mtu akivifanya lazima tumpongeze. Msiba sio sehemu ya burudani, lakini ameweza kupewa nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho amekiimba kuhusiana na mambo ambayo ameweza kuyafanya Rais Benjamin William Mkapa, rest in peace. Na ukisikiliza unaweza kaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize amesifia kile ambacho aliweza kukifanya rais huyu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Ameimba kuhusiana na nyimbo na amesema kama sio juhudi zako Mkapa, na uwanja tungeupata wapi, na daraja tungelipata wapi? So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kiukweli Harmonize amekuwa akifuatilia sana mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Mbali na kwamba anaburudisha Watanzania, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuamini. Ni wasanii wangapi ambao wametoa nyimbo za chama, nyimbo za kuisifia CCM, lakini baada ya kupata tukio hili kubwa, msiba huu mkubwa, Harmonize ndio msanii wa kwanza kabisa kuweza kuimba nyimbo ya kuomboleza. Mbali na hizi bendi ambazo zimekuwa zikiimba nyimbo kama hizo, bendi tofauti tofauti, lakini hapa tunazungumzia msanii wa kizazi kipya, msanii wa kwanza wa kizazi kipya kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo ameweza kuguswa na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rest in peace Benjamin William Mkapa. Lakini pia hongera sana Harmonize Konde Boy kwa kitu kikubwa sana hiki ambacho umeweza kukifanya kwa Watanzania wote ambao
Taifa zima linalia, kukurudisha ndo hatuwezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Kikwete naye analia, kukurudisha ndo hawezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Mzee Mwinyi naye analia, kukurudisha ndo hatuwezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. John Pombe na analia, kukurudisha ndo hawezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Mama Samia na analia, kukurudisha ndo hawezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Majaliwa na analia, kukurudisha ndo hawezi. Ame, oh ame, oh ame baba, nenda salama, nenda salama, Mkapa nenda, nenda salama baba. Oh, kama sio juhudi zako Mkapa, ukweli na uwazi tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako Mkapa, daraja la Mkapa tungelipata wapi? Ame, tuimbe wote ame, ame. Nenda salama baba, nenda salama baba, oh ame. Tunakushukuru kwa yote mazuri ulotufanyia. Hii safari ni yetu sote, leo mwenzetu unatangulia. Nenda, nenda salama, tutaonana kesho kiama. Poleni ndugu na jamaa, pumzika, umeiacha alama. Ulipambana kwa ajili ya wengi. Nenda rafiki kipenzi, Mungu akulaze mahali pema. Umetuacha bado mapema, na kama sio juhudi zako Mkapa baba, Jengo jipya la bunge Dodoma tungelipata wapi? Na kama sio juhudi zako Mkapa baba,
Kama sio
na uwanja wa taifa tunge, na kama sio juhudi zako wewe baba,
tena, kama sio
na daraja la Mkapa tungelipata wapi? Tuimbe ale